Ushari ukiutafuta mimi na utaka.
Chura. Toa simu. Toa simu. Oe, tulia. Tulia, sitaki mambo mengi.
Ah, oya oya oya, vipi wewe? Oya, mrudishie simu yake chap kwa. Oya, nimeshaongea, rudisha simu basi. Oya sister, kakuibia nini? Simu tu au na kitu kingine?
Simu yangu tu dadangu, nisaidie.
Oya chap.
Oe sister, aliokula kala hizi mingo zangu. Unaniambia rudisha tambo wewe.
Unajisahau dogo eh? Unajisaulisha, unajizima data, si ndio? Oya, mpe simu chap.
Oa, sikiliza, huu utawala wangu. Yaani huu utawala wangu natamba sehemu yote hapa nanifahamu. Natamba mimi. Wewe vipi unaniambia nimerudisha tambo kinyonge?
Toa simu, acha ushamba wewe.
Ngoja nirudishe hapo wenyewe kwa heshima tu, nimekuheshimu.
Oya wewe, tatua. Tatua babu wewe, vipi wewe?
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu.
Oya man. Ile kazi yako ambayo umenipa basi nishakamilisha. Natumai leo utanipa jibu langu. Yaani ile iPhone 17 ambayo ulikuwa unahitaji nishaipata. Nimepagamiza ninavyojua mimi, nimefanya mikazi migumu, lengo nipate iPhone 17.
Usiongee sana babu, naomba niione.
Ah, chekelea basi, maana swala la iPhone sio swala dogo. Kwa hiyo naomba ucheke kidogo.
Mbona simu yenyewe ya mkopo? Hii simu sinadaiwa kabisa.
Hiyo simu nimeitoa mimi China Plaza. Nimetoka kununua mimi 600,000. Unakuja kuniambiaje leo simu ya mkopo hiyo?
Ni ya mkopo, hii simu inadaiwa, inatakiwa ilipiwe. Afu pia kama ni simu ya mkopo, mimi nyumbani ninayo, sina shida nayo, ndio maana nikakwambia nilikuwa nataka iPhone.
Wewe una nia na mimi kweli? Maana ulikuwa unataka iPhone 17 nimeleta. Nimekimbizwa. Nimefanya mikazi ya zege. Lengo nipate iPhone. Nimekuletea mamangu unakuja kuniambia tena mimi simu ya mkopo. Mama, nionee huruma basi na mimi. Mbona kila siku mimi wakulia kwako?
Shika simu yako. Nimekwambia shika simu yako, alafu ukome kunifuatilia. Mbona ukileta iPhone utanipata kiulaini?
Sasa sijui nifanyaje yani? Yaani kuhusu swala la mahusiano sina bahati kabisa. Sina bahati, sina bahati. Hasa simu mimi naipeleka wapi ndugu yangu? Simu hii nimeiba, sielewi naipeleka wapi.
Humo ndani.
We koma wewe. Kodi tumelipa bado maendeleo tu. Kodi kodi, wewe mwenye nyumba mpaka udai kodi. No. Unanichanganya. Ah. Halo. Wewe unakujaje bwana? Eh bwana unakuja mimi unanikurupusha eh bwana. Wewe ujue kama hii mida yangu mimi mtu wa watoto sasa bwana saa 6 niko na mchumba. Eh bwana, wewe unakuja tu mamangu wapiga piga makelele wewe eh bwana. Ah, leo kimekusibu nini? Ah, wewe si wanikataa mimi siku ile wanipiga makofi mimi mbele ya basha yako eh bwana. Wanipiga mimi makofi eh bwana. Ah, kimekuleta nini? Kenge. Wewe usinitolee macho mimi wankela eh bwana, umenkela mimi la yeye umenkela.
Punguza kuongea sana. Sawa.
Ah, mimi umenkela eh bwana. Wewe huwezi mimi kunipiga vibao, mimi wanipiga kofi lile mamangu mpaka leo jino la uma huko eh bwana. Ah, leo wakuja kwangu waleta nini? Wakufuatisha nini hapa weye?
Kilichonileta hapa nahitaji kuzungumza naye. Hivi usha kwenye nami nakuja kwako? Kwa nini nimekuja leo?
Ona hapo jambo.
Nahitaji kuzungumza na wewe na mazungumzo binafsi.
Toba. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Eh bwana, ukisikia eh bwana Mpemba leo kagonganisha magari eh bwana, ndo hapa leo eh bwana, round about ya Goba pale. Mtu kala huku, mtu kala huku chali, huku ninasemi huku ninapaso. Kama Juma Jicho. Azizi atanitoa lomi jamani. Eh, girl, tell me.
Baby, sema umeniacha mwenyewe ndani. Basi kwanza tumalizie.
Wewe nimekuacha mwenyewe vipi jamani? Eh bwana, nimekuacha mwenyewe vipi? Eh? Mimi hapa nina kikao eh bwana, kama gari ile eh bwana limepata pancha ya mama eh bwana, tunalichukua gari ili tulisukume tulipeleke gereji. Likafanywe service eh bwana, ili safari iendelee. Kwa hiyo cool down eh bwana, shuka, punguza temper, mama watoto la Azizi. Nyonga mkaliaini. Eh bwana. Utajua ujue leo. Eh bwana, nyonga mkaliaini, ninakuja mama, tunyumbulike leo eh bwana mpaka night. Eh bwana, na hapa nikitoka hapa bwana, nampigia Azizi simu, nampigia Pendo, nampigia nani yule eh bwana, waje hapa leo tupatike mama eh bwana, tuwaite mavyula eh bwana, wacheze eh bwana. Wewe mke wangu mzuri. Ah, umeumbika mama eh bwana, kama malaika. Wewe mke wangu. Mke wangu bwana, nenda ndani mama, nakuja.
Bwana.
Nakuja jamani. Mtoto vidimpo. Ile lingine kama nyani.
Wewe mbona unacheka cheka kama chizi kama jalala jipya? Eh? Alafu mtoto wa kiume unajua wewe. Cheka cheka sana utaonekana namna gani vipi? Eh? Nisikilize. Kwa hiyo umeamua kumleta mwanamke kwenye nyumba yako.
Ndio, eh bwana, wewe si ulinikataa, eh bwana, wewe ulinikataa mimi wanipiga makofi siku ile pale mbele ya bacha yako. Eh bwana, mimi niliumia, eh bwana, mimi nakupenda, walikuwa wakupenda. Wewe waniletea mimi uhaniju, eh bwana, waniletea uhaniju, wewe wanikata mimi makofi barabarani. Wanzalilisha mimi waniletea nzi kibao. Eh bwana, na bebe huyu, eh bwana, umeliona chuma lile. Lile kama semi, eh bwana.
Kwa hiyo unaona ulichokifanya siku ile ni sahihi.
Achwa adapta.
Kwa hiyo unaona sahihi, si ndio?
Ah, swadida.
Sasa nisikilize. Naomba njoo tuzungumze.
Eh bwana, wewe ongea hapa tuamalize au unaniita kando maana yake nini?
Oa mdogo wangu, sikiza sasa nikwambie. Ujue ushamba shamba wako unaofanya mpaka sasa hivi, mwisho wa siku mdogo wangu utakuja kupigwa tairi uungue na moto. Cheki nguo unazovaa askari wangu. Unaiba mdogo wangu kila siku ni kitaani wewe unaiba iba. Alafu mafanikio yenyewe hamna mdogo wangu. Kwani usirudi shule mdogo wangu ukasome?
Oh brother, kwani shule kitu gani? Mbona umeng'ang'ania shule? Toka jana mimi nakusikiliza. Brother, mimi shule sitaki, afu mimi siachi. Ushaelewa? Umeona ubungo? Ubungo hata kwenye kamba brother. Maisha ukweli mimi nakwambia. Mimi sitoacha.
Da, yaani dogo kweli maisha magumu. Yaani mdogo wangu hadi wewe unasema kwamba wizi hutoacha. Kwa hiyo unavoiba wewe unataka ufanikiwe nini kwenye kuiba sasa?
Kula, mimi shida yangu kula. Tani pale chakula hamna. Eh, hivyo tu.
Ah, wewe mdogo wangu unafagilia kula au vipi?
Eh.
Sifagilie kula wa kiume. Mdogo wangu vipi?
Wa kiume kwani wa kike?
Tulia sawa. Mwenye mtu mzima anaingia.
Mama Los. Mama.
Mama Los. Mama.
Poa, salimia sasa mdogo wangu.
Msalimie nani? Msalimie huyu. Mshamba tu.
Ah? Huyu mdogo wangu unamuita mdogo wako mshamba au sio? Unamjua vizuri huyo?
Msalimie huyu. Namjua, yaani bado hujamjua. Mimi
Ah, sawa mjomba wangu. Vipi wewe? Wewe umekuja afu umekaa ile kama kalimati iliyokosa mafuta.
Sema kitu hapo blaza, ishakuona unaona fagilia chini blaza.
Hii?
Kwa kweli mimi nakwambia.
Poa, yeye atoka. Toka kwenye speaker.
Mama.
Shamba.
Mama Los. Mama.
Mimi na maongezi na wewe. Afu ni serious kabisa. Kwa naomba unisikilize.
Stimu zimekupeleka huko leo, wewe mpole, wewe mnyonge. Au sio? Kistaarabu mwenyewe umekuja ile na kipama chako cha mauaua kama bustani ya Edeni.
Ni hivi. Mimi nimekaa nimefikiria, nimewaza, naona za ninazokuletea sizo. Nimeamua kubadilika. Na nimeamua kutaka kukuheshimu. Sababu naona mambo ninakuletea ni dharau kwako. Pia kingine, mimi nina kiumbe chako.
Wewe, hebu acha kuendelea kupiga hizo taarabu. Wewe unanisikia vizuri? Mtu mzima hapa anaongea. Kwa mimi chongo ya mimba sifagilia hata kidogo. Yaani mimi napiga kama chapati, nageuza huku nageuza huku, afu ikishaiva inaliwa. Sasa unavuta michongo ya mimba mimi sielewi. Wewe nenda katoe mimba yako bwana, mimi sifagilii mambo kama hayo. Mimba mimi nizae na mtoto na wewe mwanangu. Yaani mimi kabisa akili zangu zote nilizokuwa nazo nzae na wewe mtoto. Huyo mtoto si atatoka chizi, babake chizi, wewe mwenyewe chizi. Sawa.
Wewe unasemaje wewe? Yaani nimetoka nilikotoka na kuja kuleta taarifa nzuri, unanijibu maneno ya shombo, si ndio?
Mimi siongei tena. Wewe kama unajikataa jikatae, mimi sifagilii, nishakwambia. Potea.
Muda ule ulikuwa unaugulia, ulikuwa unasikitika eh? Si ndio?
Naugulia wapi bwana, penzi lenyewe la kubakana rafiki yangu.
Sasa ule mbako ule ndio huu hapa madhara yake. Matunda ndo haya hapa. Haya tunayavuna wote.
Babu. Ah, basi baridi poa utawala. Mimi nitalea. Sema nini hapo mwanzo, si umeongea kwamba leo utanisikiliza? Tatua, nenda mtaani.
Sasa mbona kama unanipelekesha hivyo? Usiniletee hizo habari sasa. Tumia ustaarabu niondoke. Niongelee vizuri, unaniambiaje mambo kama hayo? Unajua mimi nina kiumbe chako.
Si ndo naongea kama mtu wako.
Sura kajaliwa, shepu ndo kapewa, kitembea na data.
Wewe unachopinga hapo ni nini tena? Basi baridi haya mampenzi, nenda nyumbani.
Mungu, Mungu vyote kamsusia. Tulianza kama utani duka nogewa. Linanipala jimama, linafanya minang'a jimama, linanipala jimama, pakaram pakaram pakarang naejawa, nachotaka napatiwa. Bado hajatulia.
Miwankela mimi wakuja tu kupukupu kama ushuzi. Haya, okay, tell me.
Yaani ungekuwa mpole au muelewa toka mwanzo ungenyamaza hivi kama ulivyokaa kimya. Tatizo lako unaongea sana. Mbemba, nisikilize. Ujio wangu mimi hapa ni kukwambia tu kitu kimoja. Mbemba, mimi nina mimba yako.
We bwana jamani, hey, masikio yangu yametofyuka bwana, ama wasikia vibaya? Umeongea wewe, kaongea jirani yako. Una mimba? Eh?
Sasa una fly nini?
Ah, mimi hata mfurahi bwana, hata mfurahi mimi bwana, hili jambo la hele mimi sifurahi. We Filauni nini wewe? Eh bwana, hili jambo la hili mimi lazima nifurahi. Huu msio msiba bwana. Eh bwana. Mama umenifurahisha bwana, wabeba mimba yangu wewe kweli, lakini la yuna mimba wewe. Eh bwana.
Unatembea ajabu kweli.
Ah, mimi nafurahi jamani, cheleko wewe, cheleko mwana umekuwa.
Wewe.
Mama umekuwa wewe, inabidi nikutie ndani na hapa ninampigia simu Azizi. Nampigia simu Azizi, wampigia simu Pendo, wakuje bwana wakufunde wewe, wakufunde mtoto jamani. Jamani, jamani la yu jamani, mama umekuwa. Dakika moja. Ya sawa. Wewe. We mama.
Unakaa kaa humu utafikiri kama unalipia kodi na kuni. Twende mama, eh bwana. Leo ndio mwanzo na mwisho mama, eh bwana, wakuja humu ndani. Marufuku. Wallahi wakukuta wakuja hapa mimi ninakupiga makofi ninakuwa let's go. Kwanza wabeba kila kitu chako. Barakoa, bikini, haya.
Hapa mimi siondoki.
Mama nimekupiga thank you.
Siondoki, wewe ni mume wangu.
We nani mumeo bwana wewe? Wewe mbona unapenda kunikela? Umeona toto lile? Toto ile waliona toto lile bwana, liangalie toto limenuna eh bwana. Kama kalambishwa bilimbi, let's go ondoka mwenye nyumba kaja.
Bwana mimi hapa siondoki.
Wewe. Kumbe hujui. Mimi mwanzo nishe kufanya mauaji manne ya kuua kuku. Eh bwana, nimeua kuku wanne mama, nguruwe mmoja. Mimi sio mtu mzuri wewe. Eh bwana, mimi jitu la motoni, eh bwana, mimi ibilisi. Eh fire wewe. Eh bwana. Sasa baby, hani. Layo amekuwa mama wale, umeona nilichomfanyia ule mtoto pale? Eh bwana, namwambia toka, mwenye nyumba yake amekuja mama, mimi sitoki. Eh bwana, nyumba yangu anajua gharama ya matofali. Huu wavu anajua bei yake. Ningempiga bao la shingo ule mimi ningepata kesi ya mauaji mamangu. Eh bwana. Sasa mama, eh bwana, yule kashaondoka. Eh bwana, alikuwa anatiatia ukungu tu ndani. Umekuja wewe eh bwana, kipenzi changu jamani, moyo wangu kumpenda nampenda, ila sijui kama naye ananipenda.
Wewe.
Ah, ya wewe.
Hivi wewe Mpemba, katika akili yako wewe unaweza ukazaa na mimi?
Hiyo mimba imeingia kwenye SMS au? Nimeituma kwenye SMS hiyo mimba, si imeingia hiyo, imeingia ingia vipi?
Mimi siwezi kuzalia mtu kama wewe.
Ah.
Ambaye kula yako tu mwenyewe shida, kila kitu kwako wewe ni shida, akili zako pia wewe ni shida.
Mama.
Na yeye mtoto atatoka akiwa nani? Kilichonileta hapa, solution ni moja tu. Sawa, unipatie pesa nikatoe mimba.
Ile kweli fana. Wewe ubongo wako una akili ama una ufinyu? Eh bwana. Yaani Mungu katika vitu alivyoviumba, eh bwana, akakuumba vizuri mtoto, ila kwenye ubongo eh bwana, udongo ule wa udongo nesi ulikuwa na minyoo. Wewe sio kuongea lana kama hizo, mimi nikupe hela ukatoe mimba. Huo si uwaji wa asikupe. Sikupe.
Haina shida. Hilo swala nitalifanya mimi mwenyewe.